Ya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali anayoongoza ya awamu ya sita, mkoa wetu wa Singida umepokea takribani shilingi za Kitanzania trilioni 1.7. Ukizipanga fedha hizi mpaka unafika Dar es Salaam hazijakwisha. Dr. Samia oye! Sasa hela hizo zimekuja kutenda kazi, na kazi namba moja ya serikali na Chama cha Mapinduzi ni ulinzi na usalama wa watu wake. Singida, Mheshimiwa mgeni rasmi, iko salama, lakini tuna usalama wa chakula. Wananchi hao wamezalisha sana, na hivyo hatuna matatizo. Ukienda kwenye masoko yetu vyakula vimejaa, viazi tunavuna, mchele tunavuna, mtama tunavuna, mazao ya biashara ndio usiseme. Singida oye! Lakini tunavuna zaidi kwa sababu tumeweka misingi mizuri. Hii misingi imewekwa na serikali. Tuna maafisa ugani, tumepata pikipiki, tumepata mpimia udongo, tumepata mbolea ya ruzuku, na tuna skimu 12 za umwagiliaji zinazogharimu bilioni za Kitanzania 49.3. Nani kama Dr. Samia? Hilo moja, mmenielewa eh? Kwa hiyo hatuna tatizo kwenye kilimo. Namba mbili ni miundombinu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tulipo panajibu maswali mengi, na kama mtu haoni, na waomba ndugu zangu mwe mnawashika mkono, mnaenda kuwashikisha barabara ile na malori yanapita. Uongo? Uongo Singida? Lakini juzi tumetoka kufanyiwa upembuzi yakinifu wa uwanja wa ndege wa Singida. Tumeongeza eneo la kuongezea njia ya ndege iweze kuongeza eneo la kurukia. Tayari tathmini hiyo imefanyika na fidia tumeshalipa. Tunachotegemea sasa mkandarasi apatikane, uwanja wetu ujengwe, wageni waje, biashara zifanyike Singida. Nani kama Dr. Samia?
Piga makofi, makofi mengi zaidi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini nikisema miundombinu, MGR, CGR zipo hapa, SGR Singida zimepita, reli ya kati na hiyo nyingine imepita Singida. Uongo kweli? Nikisema miundombinu, minara ya simu, tunawasiliana kwa simu, mnanipigia simu mpaka saa 7 za usiku. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu wana CCM, tembeeni kifua mbele. Tukisema afya, tunayo hospitali, tuna hospitali za halmashauri, matibabu ya kibingwa yanapatikana hapa. Tukisema maji, mmemsikia mwenyekiti amesema tunaoga na kunywa maji safi Singida Manispaa. Uongo kweli? Tukisema elimu ndio usiseme, watoto wanasoma kuanzia awali mpaka kidato cha 6 kama wako Ulaya. Tuna vyuo vyetu vya kati Singida.